Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Barojist Andrew mama kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa update zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz bana CEO wa Wasafi kumjibu bwana mkubwa Harmonize juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba Harmonize bana siku ya juzi baada ya kufanya uzinduzi wa albamu yake ijulikana kwa jina la Mziki wa Mama bana, ambayo ilikuwa ni albamu yake ya tano bwana mkubwa Harmonize tokea hapo kwenye game, tuliona kwamba alikuwa akilalamika sasa kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anawalaumu hawa wote ambao wameshindwa kuja kwenye uzinduzi wa albamu yake, licha kuwa anafahamu ya kwamba hii albamu ilikuwa ni special kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ilionekana kwamba bwana mkubwa Harmonize akiwalalamikia sana hawa wasanii kwa kukosa, kwa sababu kipindi cha mwanzo wakati ameiandaa hii albamu yake hawa wasanii walionekana kwamba kama vile wakimsupport kwa ukubwa sana bwana mkubwa Harmonize kwenda kufanya uzinduzi wa hii album, lakini alipofikia lengo la kuifanya hii album hawa wasanii walikuwa kama vile wamemkataa hivi. Kwa hiyo Harmonize aliona kwamba kama vile wamemfanyia unafiki juu ya hiki ambacho wamekifanya wasanii, ikiwemo bwana mkubwa Diamond kama nilivyokuambia hapo, ikiwemo ndugu yetu Alikiba, ikiwemo madada Zuchu na wasanii wengine wengi sana ambao wameshindwa kuparticipate kwenye hii albamu ya bwana mkubwa Harmonize ya Mziki wa Mama. Sasa baada ya kulalamika kwa mitandao ya kijamii, kiukweli baadhi ya wasanii wamekuwa wakimzungumzia vibaya bwana mkubwa Harmonize juu hiki ambacho amekifanya, ikiwemo bwana mkubwa Nay wa Mitego ni miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza mazingira ya kumjibu bwana mkubwa Harmonize kwa kulalamika kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile ameonewa hivi kwa wasanii kuto kufika kwenye uzinduzi wa albamu yake. Sasa Nay wa Mitego alimchana makavu bwana mkubwa Harmonize kwa kumwambia kwamba alishakula pesa bwana kutoka kwa mama, na ndio maana ameshindwa kumtengeneza mazingira ya kumsupport, kwa sababu kwa hii pesa ambayo amekula ameshindwa kuwapatia hao wengine, kwa sababu ni pesa ambayo amekula peke yake. Sasa ndio maana wasanii wameshindwa kwenda kwenye kumsupport bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu ilionekana kwamba tayari alishachukua chochote kitu kutoka kwa mama. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo bwana, ilionekana kwamba hawa wasanii kama vile walishtuka, nini pesa ale peke yake alafu wao waende kumsupport, ndio maana walishindwa kufika kwenye uzinduzi wa hiyo albamu ya bwana mkubwa Harmonize ijulikana kwa jina la Mziki wa Mama. Sasa baada ya hapo tuliona naye pia Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story aliachia kijembe kwa bwana mkubwa Harmonize, na ilionekana kwamba ni moja kwa moja alimchana makavu Harmonize juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba amekuwa akimzungumzia vibaya kila siku Diamond kwa mitandao ya kijamii, amekuwa akimzungumzia maneno ambayo yasiyofaa bwana mkubwa Diamond. Sasa Harmonize kiukweli alionekana kwamba ni snitch kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa Diamond hakuona sababu yeye kwenda kumsupport bwana mkubwa Harmonize, kwa sababu Harmonize bana alikuwa ni mtu ambaye akimzungumzia vibaya kila siku bwana mkubwa Diamond, na endapo kama Diamond angefika kwenye ule usiku wa uzinduzi wa album ya bwana mkubwa Harmonize, ilionekana kwamba angekuwa kama vile ameenda tu kufanya unafiki, kwa sababu anajua kwamba Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kila siku kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akijipendekeza, kwa sababu Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba anamtengenezea mazingira Harmonize, yeye ndo alomfanya Harmonize asikike. Sasa alisikika pia Harmonize akimwambia Diamond kusema kwamba amechoka kila siku kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii kwamba alimtoa, alimtoa, alimtoa. Sasa mpaka Harmonize kufikia hatua kusema kwamba kama Diamond anaona kwamba kumtoa Harmonize ni dili, basi ataje hela yoyote ambayo anataka kutoka kwa Harmonize ili Harmonize amlipe Diamond ili asimzungumzie kila siku kwa mitandao ya kijamii. Ni kweli alimtoa, lakini hii nilimtoa nilimtoa kila siku ilikuwa kama vile kero kwa bwana mkubwa Harmonize. Sasa itoshe kusema kwamba Harmonize kwa bwana mkubwa Diamond bado anatengeneza mazingira ya usnitch tu. Sasa Diamond aliona kwamba sio lazima yeye kwenda kumsupport ya mtu ambaye anatengeneza mazingira ya usnitch, na ikumbuke tu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanapenda sana kuwasupport wasanii wenzao, kwa sababu tuliona baadhi ya wasanii wengi sana ambao wamefanya event zao hapa Tanzania, Diamond alikuwa ameshiriki, ikiwemo event ya bwana mkubwa Haji Sunday Manara na wasanii wengine wengi sana. Kwa hiyo Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana kujitoa kwenda kutengeneza mazingira kwa support wasanii wenzao. Sasa kwa bwana mkubwa Harmonize kushindwa kufika, hii ni kutokana na hiki ambacho Harmonize amekuwa akizungumza kila siku kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile Diamond amekuwa akijikomba komba sana kwa bwana mkubwa Harmonize kwa kutengeneza mazingira ya kumzungumzia kwa mitandao ya kijamii kwamba alimtoa, na ndio maana Diamond bwana alishindwa kufika kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize juu ya haya ambayo yanaendelea, kuonekana kwamba Harmonize ni snitch bwana, amekuwa akimzungumzia kila siku kwa mitandao ya kijamii bwana mkubwa Diamond. Iweje sasa Diamond aende kumsupport mtu ambaye anatengeneza mazingira ya snitch? Na ukitaka kuamini hilo, tuliona siku ya jana bwana Diamond bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pia alimuomba msamaha Mama Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba alishindwa kufika kwa sababu ya sababu ambazo zipo nje na uwezo wake, sababu tunaamini kwamba Diamond mpaka hivi sasa bado yupo Dubai akiendelea kufanya show pamoja na kutengeneza mazingira ya kushuti hii album, I mean ngoma Yake inajulikana kwa jina la Komasava. Lakini pia tuliona siku ya jana bwana Diamond Platnumz alipata shavu bwana na msanii kutoka Marekani kwenda kufanya naye remix ya Komasava. Kwa hiyo Diamond hivi sasa inaonekana kwamba ana mambo mengi sana, ndio maana alimuomba msamaha Mama Samia Suluhu Hassan kwa hiki ambacho kimejitokeza kwa yeye kushindwa kufika kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize ambao ulikuwa ukitaja jina lake na kusema kwamba ameshindwa kufika tu kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje na uwezo wake, na endapo kama ingekuwa tu ni Harmonize peke yake asingeweza kufika kabisa, kwa sababu Harmonize imeonekana kwamba ni snitch kwa mitandao ya kijamii, akamtengenezea mazingira Diamond bana, na huu msamaha aliutoa tu kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan ili asijione wa tofauti kwa sababu ya Diamond kutokufika kwenye uzinduzi wa mziki ambao umetengenezwa mahususi kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan bana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana baada ya Diamond kuzungumza kauli kama hiyo kumchana makavu bwana mkubwa Harmonize ambaye amekuwa akilalamika kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hawa wasanii wameshindwa kufika, ikiwemo bwana mkubwa Diamond aliyekuwa tayari alishawapa ile tunaita invitation card, kwa maana kwamba kadi ya mwaliko, na Diamond aliipokea na kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa watu ambao wamealikwa kwenye uzinduzi wa albamu ya bwana mkubwa Harmonize. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba alishindwa kufika bwana. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Diamond kumchana makavu ndugu yetu Harmonize kwa hiki ambacho kinaendelea, unadhani kwamba Diamond yuko sahihi kumuita Harmonize ni snitch, ndio maana ameshindwa kufika kwenye uzinduzi wa albamu yake? Na unadhani kwamba hiki ambacho anakilalamikia bwana mkubwa Harmonize kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Diamond na wasanii wengine kushindwa kufika kwenye uzinduzi wa albamu yake hii ya muziki wa mama, nadhani kwamba ni sahihi kwa bwana mkubwa Harmonize kulalamika kwa mitandao ya kijamii juu ya hiki? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba ni sahihi Harmonize kulalamika kumlalamikia Diamond na wasanii wengine kwa kutokushindwa kufika kwenye uzinduzi wa albamu yake. Tutapita na video ya home njoo tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kazo kuna trend Baba Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. Ulikuwa nami Marbofikia, this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.